Kuna sintofahamu kubwa iliyokuwepo baina ya mahusiano yako kikazi na kocha aliondoka Miguel Gamondi. Kuna maneno mengi kwamba hamkuwa na maelewano ya karibu baina yako wewe na mwajiri mwenzako wa Young Africans wakati ule pale. Hiyo nafasi ya kwanza. Lakini la pili, tangu kuondoka kwa Gamondi na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, mfano Kibwana Shomari, lakini mara baada ya Gamondi kuondoka, Kibwana ameongeza game yake na timu inacheza vizuri na wanapata matokeo.
Mimi na Gamondi hatukuwa na shida personal. Yaani kusema kwamba tuna shida binafsi, hapana, hapana, hapana. Mimi sijawahi kuwa na shida na coach kwenye timu. Challenge ya baadhi ya makocha, timu ikishapata sana mafanikio anakuwa star kuliko au anataka kuwa star kuliko wachezaji. Kitu ambacho yani anakuwa yeye ndio star namba moja.
Kwa nini dhambi?
Coach katika timu huwezi kuwa star namba moja. Sasa ukinambia kwanza Gamondi ni kocha mzuri technically. Yanga ilikuwa inaburudisha wakati wake, lazima tukubali. Yanga ilikuwa inaburudisha, lakini ulikuwa unaiona timu ina flop siku hadi siku. Sasa mimi sikuwa katika maamuzi yaliyobariki au yaliyotaka aondolewe, lakini lilifanyika. Mimi ukiniuliza maamuzi sahihi wakati sahihi. Watu wengi wanasema, hata babangu jana usiku nyumbani ananiambia, unajua nyinyi na nyinyi mlikosea sana, yule Gamondi bwana, mngeacha kwanza tuende naye katika Champions League, mumwite, mzungumze naye, mumueleze mapungufu yake, twende katika. Na watu wengi wanasema hivi. Lakini ukiona maamuzi kama yale yanafanyika Maulidi katikati ya mashindano, ujue uongozi uliona jambo kubwa sana lenye maslahi. Kwa sababu uongozi hauwezi kufanya jambo lolote lisilokuwa na maslahi kwa club.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini yalifanyika maamuzi sahihi. Swala la kwamba kina Kibwana kupata nafasi na wachezaji wengine, kila kocha akija anakuja na mfumo wake. Unajua Kibwana ana staili moja nzuri sana, watu hawamuoni vizuri labda au hawaelewi. Kibwana ni mchezaji ambaye ili umpite lazima ufanye kazi. Siku moja nilikuwa nataniana na huyu Morrison. Anaambia katika mabeki nilopata kukutana nao wabishi, wabishi, ving'ang'anizi, mpaka umpite useme shughuli ni Kibwana.
Ving'ang'anizi.
Kibwana ana ile ari ya kupambana. Kocha huyu mpya anaiona nadhani mazoezini ile spirit yake, anaitamani kwenye mechi, na Mungu akamkamatia mluguru ule, kila anachokifanya sasa hivi ni perfect.